Vipi?
Safi, niambie kipenzi.
Safi, umepatwa na nini mpenzi wangu jamani?
Mimi nini jamani? Mbona mimi nipo kawaida tu kipenzi, vipi?
Hivi wiki nzima haujataka kabisa kuniona. Ashumu ungekuwa ndo wewe, mimi sijakutafuta wala nini, ungejisikiaje? Wewe unipendi.
Hapana kipenzi, sio kwamba sikupendi, isipokuwa tu mambo ya kimajukumu yameingiliana. Yaani nimekuwa na mzunguko mkubwa mpaka nashindwa kuelewa.
Yaani hapa huu mguu nilikuwa nakuja kwako. Nilikuwa nakufuata Macheta, mimi naumia, au nipendi? Wiki nzima bila kuniona mpenzi wangu, una shida gani?
Ndio maana nikakwambia kwamba nina mambo ya kimajukumu mpenzi wangu. Sio kwamba sijui sikuwezi kukutafuta, hapana, sio hivyo.
Na huko kwenu kuna nini?
Kitu gani tena?
Mbona sikia huko mtaani si kwako, si kwenye nyumba yenu kuna mauzauza. Mauzauza hayo vipi?
Mauzauza? Mauzauza yapi ambayo mimi siyajui?
Kwa hiyo hamna kitu chochote?
Sasa ningekuwa najifanya ningekuwa hivyo, wewe unijui mimi?
Basi sawa, tuachane na hayo. Macheta, mimi nimekumisi. Naomba tuende nyumbani tukaongee.
Hata mimi nilikuwa nakuja huko nyumbani. Yaani huu mguu unaoona nilikuwa naelekea huko huko kwako.
Twende basi.
Basi twende.
Baby, vipi? Uko sawa? Mbona umesimama?
Hamna, niko sawa, twende.
Jamani, usinifanyie hivyo Macheta. Mimi mpenzi wangu.
Mwanajeshi wa JKT. Sasa mimi nashangaa wewe kamanda gani sijui. Unaingia vitani na chumvi mzee. Alafu una masinzi. Sasa sijui haya masinzi ndio anasaidia nini? Ah, kwa kweli umenichekesha sana. Na chumvi. Ah, kwa kweli hamna. Yaani wewe sijui mwanajeshi wa wapi? Maana wanajeshi mimi najua anaingia na mitutu. Unatuingilia na chumvi kwenye uwanja wa vita.
Acha shobo. Marcelo yuko wapi?
Nikuulize wewe Marcelo yuko wapi unaniuliza mimi? Umuulize wewe mjeshi. Ah, umemwacha na nani bwana wewe?
Yeah!
Nini bwana mwanajeshi?
Oh, oh. Yaani ngoja nikuongelee kesa kidogo maanake na mimi wala ni fundi. Niko fundi. Unajua nini? Ulikuwa unajiona mjanja. Ulikuwa unaona mjanja. Hey! Iko bekurako bana. Eh bana, hariumie. Inuka tena baba.
Achana nayo hizo habari.
Hiyo imeenda.
Achana na hizo habari, achana nazo.
Ulikuwa unanicheka kwa jua nikomoa.
Penda. Sijui kwa nini. Na enjoy mimi nikija nyumbani.
Ndio.
Au kwa ajili yako.
Nyumbani kwenu. Hapa ndio nyumbani kwako. Ndio, ndio.
Na siku ya pili tangu nitoke kwangu nije hapa kwako. Lakini sielewi kwa nini unanikataza kwenda kwa mdogo wangu Fredi.
Ndio.
Sielewi ni kwa nini.
Fredi. Ah, mjukuu wangu. Hata mimi nimeenda mara nyingi sana kwa Fredi. Nimeenda kwa Fredi mara nyingi kumtafuta, lakini naambiwa amesafiri kikazi. Lakini nashangaa namtafuta hata kwenye simu simpati. Alafu nikwambie, ile nyumba inauzauza mengi kule unakotaka kwenda. Ndio maana nakuziwia. Sipendi ukutane na mambo tuliyokutana nayo sisi, niliyokutana nayo mimi babu yako.
Kivipi babu, mbona sielewi, unanichanganya.
Ulishawahi kuona jagi linaelea? Jagi limekaa linaelea lenyewe.
Linaeleaje?
Jagi linaelea hewani, ni mauzauza ya kutosha. Ndio maana sipendi uende kule, lakini nimeshagundua kuna kitu nafanyia kazi. Nimeshaigundua hiyo, Fredi atapatikana. Kuna kitu natengeneza, Fredi mjukuu wangu atapatikana. Fredi anaenda kupatikana.
Umeingiaje huko? Eti jini katoto. Umekuja kunisalimia eh? Eti jini katoto.
Mimi sio mtoto.
Wewe ni katoto.
Mimi sio mtoto.
Wewe ni jini katoto.
Mimi sio mtoto.
Aya, niambie rafiki yangu jini katoto.
Wewe siku nyingine usirudie uwe na da u.
Ah.
Naiona hii.
Mkonzi. Jini katoto. Jini katoto. Nauma hiyo.
Siku nyingine uwe na adabu na watoto.
Oh. Kweli wewe sio katoto. Napiga kiutu uzima. Hii inaitwa mkuki kwa mchongo binadamu nguruwe. Umekuja kulipa kisasi. Nimeipenda hiyo. Umekuja kulipiza kisasi hadi nyumbani. Eti jini katoto.
Mimi mwenyewe ninavyokuambia nilikuwa mbishi. Lakini baada ya kufika kwenye nyumba ya Fred, kilichonikuta najua mimi mwenyewe. Yaani mimi mwenyewe ninapokuambia hapa, tumepeleka waganga. Chini ya waganga watatu. Lakini pale wameenda wamekwama. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa mimi na babu yako tumepanga tutafute mchungaji ili aende pale akaombee nyumba ya Fred, kwa sababu sio kawaida. Sio kawaida. Yaani wewe sasa hivi unajiona hapa, baadaye unaweza kushangaa baadaye unamuona mtu mwingine kasimama na wewe. Yaani ukishaenda hapo kwenye ile nyumba, tena wewe mwenyewe peke yako unakuwa na mauzauza.
Sawa. Mimi nakutegemea wewe ndugu yangu. Kama uko karibu na familia yangu nakutegemea.
Kwa hiyo inatumiza sana vichwa. Na sasa hivi unaelekea wapi?
Niko nashuka hapo chini.
Haya, mimi kuna sehemu moja naelekea mara moja hivi. Nitakucheki basi baadaye.
Yeah.
Mchungaji, nimekuita utusaidie kwenye nyumba ya mjukuu wangu Fred. Kuna matatizo, kuna miujiza mingi inayotusumbua. Tumejaribu kwenda kwa waganga lakini tumeshindwa. Umri wangu wote usijawahi kuona miujiza kama hiyo. Kwa hiyo baba mchungaji, tumeona tukuite utusaidie kwenye jambo zito hili ili mambo yetu yaende vizuri.
Mchungaji, anachokiongea mzee Papa Weba ni cha kweli kabisa. Yaani tumejitahidi kwa kila njia kuhakikisha kuokoa ule mji wa Fred, lakini kila anachokifanya kinashindikanika. Yaani ule mji ukiingia, hata kama ukitoka salama mle, unabakia na maruerue kichwani.
Unabakia na mandoto ya usiku ukilala hujielewi. Yaani tukaona sasa tukuite mchungaji ili uweze kutusaidia. Ili jambo tunapolizungumza unaweza kulichukua jambo la kawaida sana, lakini jambo zito. Kwa hiyo tunakutegemea kutuokoa, na pia tunategemea ukweli ule mji wa Fred.
Mchungaji, tunakutegemea wewe. Fredi ni mdogo wangu, takriban miezi 3 sijaongea naye wala sijamuona. Nasikia vitu vya ajabu nyumbani kwake hakuingiliki. Kwa hiyo kama mchungaji tumekuita, tunakuomba na imani yangu inaamini kwamba utatusaidia. Tusaidie.
Oh, yekoshika ya bariko. Eme. Kwanza poleni sana.
Amina.
Pili, hongereni sana. Kwa nini ninatoa pole na pongezi? Kwa sababu Mungu ameamua kuwachagua ninyi kuwa mfano wa kuigwa kwa wengine.
Amina.
Amina.
Kwa sababu unajua dunia hii tunayoishi sasa, matomaso bado wapo. Kazi ya Mungu, nguvu ya Mungu ni sawa na ukweli kwa mwanadamu. Ukweli una tabia ya kuchelewa, lakini lazima ufike. Na ninyi hiki mmekiri wenyewe kwamba mmezunguka kwa waganga huku na huko, ila mmeamua kukiri kabisa kwamba Mungu wa mbinguni pekee ndiye anayeweza. Basi na mimi nawahakikishia, mimi siwezi kulitatua hilo tatizo, ila Mungu wangu aliye ndani yangu, Mungu wa Eliya, Isaka na Yakobo, yeye aliyeweza kupasua bahari na kuweza kuwavusha wana wa Israeli kuweza kufika katika nchi ya Kanani, huyo atakwenda kusambaratisha kila uchafu ulioko pale.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Basi kikubwa kwenu ni imani ya kweli, hiyo mlioishikilia tangu mlipoamua tumtafute mchungaji, ibaki hapo hapo.
Mzee wangu, imani ipo?
Ipo.
Imani ipo?
Ipo.
Na mimi imani ipo.
Basi kama imani yenu bado iko hapo, basi tutumie muda huu kwenda eneo husika tukamwite Mungu wa Eliya aanze kazi yake.
Amen.
Amen.
Amina. Na ikabidhi nyumba hii mikononi mwako Jehova ile. Navunja kila nguvu za giza zilizoko mahali hapa. Navunja kila hila za mwovu ibilisi shetani zilizoko mahali hapa. Natuma nguvu yako Jehova ikafungue vifungo vya vijana wako, vifungo vya wana wako waliofungwa katika nyumba hii. Ukawafungue Jehova ile, ukawaondoe katika mateso ya ibilisi shetani. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kafungue Jehova, na uokoe vijana wako, na uokoe vijana wako, na uokoe vijana wako. Yes. Yes.
Weza Macheta.
Yes.
Macheta, Macheta, na Marcelo, Marcelo, Macheta. Marcelo.
Yes. Hayo majina anayoita Macheta na wenzake, hao ndio waliohusika katika kifo cha Fred.
Ndio mchungaji. Ha, Fred amekufa.
Mjukuu wangu.
Yes.
Mdogo wangu amekufa. Fredi!
Ndio maana anasumbua. Nafsi yake haijapumzika mahala salama. Nafsi yake ilichukuliwa kwa nguvu za giza, na hao watu wanaotajwa ndio waliohusika. Basi tuendelee kuwa na imani. Tunakwenda kumwita Mungu wa mbinguni, Baba, Mungu wa Isaka, Eliya na Yakobo, wewe uliyeweza kupasua bahari, wana wa Israeli wakapita mahala pale, wakafika katika nchi ya ahadi. Basi Baba, pasua vifungo vyote alivyofungwa Fredi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na mleta Fredi mahali hapa, mfungue Jehova, mfungue Jehova kwa jina la Yesu Kristo. Yes, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naondoa nguvu zote za kishirikina, naondoa nguvu zote za shetani, naondoa nguvu za giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Now out, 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 out now, out now. In the name of Jesus. Yes. Nguvu ya Mungu haijawahi kushindwa mahala popote. Nguvu ya Mungu haijawahi kushindwa mahala popote. Oh Jehova Nisi. Asante Mungu wa mbinguni, wewe usiye mahali palipoinuka, wewe usiyeshindwa na jambo, kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu.
Amen.
Huyu ni Fred.
Fred?
Yes.
Mjukuu wangu Fred.
Sio mzimu kama mjukuu wangu.
Fred.
Ila ni kweli Fred.
Fred mpenzi wangu.
Isipokuwa mwili wa Fred ulivaliwa na nafsi, nafsi ya mauti, nafsi ya kishetani ndio iliyomvaa.
Fred mdogo wangu.
Kwa jina la Yesu. Na amka Fred. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea uhai kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uhai kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Asante Mungu wa mbinguni, Jehova ile usiyeshindwa, wewe usiyetetereka, wewe ambaye hujawahi kuniaibisha Jehova ile. Karibu. Asante.
Fred. Brother Fred.
Huyu ni mjukuu wangu.
Fred, tazama macho na mdomo ni Fred.
Mjukuu wangu Fred.
Mpaka mwili wake kabisa ni Fred.
Oh my God. Oh my goodness.
Kweli mbona kali babu?
Mjukuu wangu Fred.
Fred. Oh my God.
Mjukuu wangu Fred, kuwa na amani. Mambo mengine utayajua baadaye, lakini kwa sasa kuwa karibu na ndugu zako. Amini Mungu wa mbinguni ameshakutendea muujiza. Amen. Amen. Kuweni na amani. Kuweni na amani.
Fred rafiki yangu.
Amen.
Mdogo wangu.
Asante sana.
Asante sana. Kuwa na amani. Amen. Amen. Basi. Amen.
Babu.
Basi. Kuweni na amani. Kuweni na amani.
Asante mchungaji, asante.
Mimi ni waache, lakini usilie mama.
Asante mchungaji. Asante mchungaji.
Mungu anapotenda muujiza inabidi kumshukuru Mungu.
Asante mchungaji.
Kuwa na amani, kuwa na amani.
Asante. Oh my God.
Basi Fred, kuwa na amani. Kuanzia sasa uko huru. Mungu wa mbinguni amekupokea.
Bwana, kikubwa zaidi tunawashukuru kwa wale wote waliofuatilia tamthilia yetu ya MZIMU BONDIA. Leo imefikia tamati, leo ndo mwisho wa MZIMU BONDIA. Kikubwa zaidi ningependa tuwe na ushirikiano wa kusubscribe, wa kushare, kulike na kucomment, ndio jambo kubwa sana, jambo kubwa zaidi. Hivi karibuni kuna kazi nyingi sasa zinakuja. Kuna vigongo ambavyo viko jikoni vinapikwa, lakini niseme vishaiva. Kwa hiyo short, kwa nadhani kuanzia wiki ijayo kuna vitu ambavyo mtavipata, mtaburudika vizuri zaidi. Nashukuru sana na wale wasio subscribe channel ya Jk Kigobora wajitahidi wa subscribe, kulike na kucomment na kushare. Langu ni hilo.
Kama kawaida, tukifunika haufunui na tukifunua haufuniki.
Haufuniki.
Na kama unabisha, fuata moto huu.
Tuko pamoja.
Hiyo imeenda.
Hiyo imeenda.